Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaangalia dondoo katika Tumbo Lisiloshiba na hadithi nyingine. Mtoto yupo shule ya bweni tunakomlipia karo. Eleza muktadha wa dondoo hili, alama 4. Fafanua sifa na umuhimu anayetoa kauli hii, alama 4. Bainisha umuhimu wa mbinu rejeshi katika hadithi ambamo kauli hii imetolewa, alama 12. Kwa hivyo wakati ambapo unaelezwa kueleza muktadha, unapaswa kutaja nani anasema kauli, anamwambia nani, mahali walipo na kichocheo cha kauli. Nitakusomea ni ukurasa 130. Kwani vireje? Kwa nini anakiona kitoto changu kinachostahili kumwita babu? Kwa nini anakioa kitoto changu kinachostahili kumwita babu? Sikuelewi Jairo. Wameniambia. Nani wamekwambia? Wameniambia maaluni wako amekitorosha kitoto changu na kwenda kuishi nacho mjini sasa miezi kadhaa. Mungu wangu we! Nani kasema hayo? Mtoto yupo shule ya bweni tunakomlipia karo, tena amefana sana masomoni. Na mwalimu yupo wapi? Yupo ndani hapa. Siku hizi senene senene hazimwishi. Unasema yumo ndani? Hajawahi kutoka hapa tangu alipostaafu. Kwa hivyo ni hadithi fupi ya mwalimu mstaafu. Kwa hivyo ukieleza muktadha wa dondoo hili, haya ni maneno ya Sera. Anamwambia Jairo wamo nyumbani kwa Sera au wamo nyumbani kwa mwalimu Mosi. Ni baada ya Jairo kuja kumuuliza msichana wake Sabina baada ya kusikia uvumi kuwa mwalimu Mosi alikuwa amemwoa. Kwa hivyo alikuwa anaulizia kuhusu yule msichana wake. Swali la ba, fafanua sifa na umuhimu anayetoa kauli hii, alama 4. Mzungumzaji ni Sera, kwa hivyo tunaangalia sifa za Sera. Kwanza ni mwenye utu. Mwalimu Mosi anapomshauri mkewe Jairo kurudi kwake au kurudi kwao, anamwambia mumewe amwache akae huko na watoto ili wawatunze. Ni karimu, anashirikiana na mumewe Mosi kumlipia karo mwanawe Jairo ambaye ni Sabina kwenye shule ya bweni, yaani wanamlipia ile karo. Ni mdadisi, anamsaili mumewe Mosi ili kujua zilikoenda zawadi alizotunzwa siku ya kustaafu kwake. Ni mwenye upendo, aliandamana na mkewe Jairo kwa kila alilolitenda. Kwa mfano, walienda shambani na mtoni pamoja. Kwa hivyo tueleze umuhimu wa Sera. Kwanza ni kielelezo cha utu. Mwalimu Mosi anapomshauri mkewe Jairo kurudi kwake au kwao, yeye anamwambia mumewe amwache mkewe Jairo akae hapo kwao na watoto ili waweze kuwatunza. Anahimiza uwajibikaji. Anapong'amua kwamba zawadi alizotunzwa mwalimu Mosi hazipo, anamsaili ili kujua zilipokwenda. Ametumiwa kuonyesha uadilifu wa Mosi. Kwa sababu Sera anamwomba mumewe kumwoa mke wa mwanafunzi wake, lakini mwalimu Mosi anakataa na badala yake kumchukua mkewe Jairo kama binti. Swali la cha, bainisha umuhimu wa mbinu rejeshi katika hadithi ambamo kauli hii imetolewa. Mbinu rejeshi vilevile huitwa kisegere nyuma. Mwalimu Mosi anazikumbuka sherehe za kumwaga shuleni alipostaafu, na sherehe hizi zinadokeza Mambo yafuatayo. Kwa hivyo unapaswa kueleza yanayodondolewa na ile sherehe, kwa sababu sherehe yote ya kumwaga ilikuwa mbinu rejeshi. Kwanza ni mapenzi ya wazazi na wanafunzi kwa Mwalimu Mosi, kwani alipostaafu wazazi na wanafunzi walifurika shuleni. Pia mbinu rejeshi inaendeleza maudhui ya ukarimu, kwa sababu baadhi ya wanafunzi walimzawadi Mosi wakati alipostaafu. Pia ni kuendeleza maudhui ya elimu. Imesawiriwa kuwa chombo cha kumfanikisha mtu maishani. Wanafunzi waliofunzwa na Mwalimu Mosi walifanikiwa maishani, wakanunua magari ya kifahari. Pia mbinu rejeshi au kisegere nyuma kinaonyesha kuendeleza maudhui ya tamaa. Baadhi ya wanafunzi ambao hawakufanikiwa maishani walifika shuleni ili kuumiza roho kwa kuhusudu suti za wenzao na kuwamezea mate wake za wenzao. Pia inadokeza suala la ubaguzi. Mwalimu Mosi anawasuta wanafunzi waliohutubu kwamba hakuwafundisha ubaguzi kwa sababu hawakuwapa watu wa matabaka yote nafasi ya kuhutubu. Na mwisho ni kuendeleza maudhui ya uwajibikaji. Mwalimu Mosi anakashifu ubaguzi na kuamuru wale ambao hawakuwa wamepewa nafasi ya kuhutubu waruhusiwe kufanya hivyo. Je, umeelewa? Tafadhali niandikie maoni pale chini na uniambie video ambayo unataka nishughulikie kesho. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.